Nataka nikujibu vizuri, sawa?
Body here.
Sikiza, Spora.
I have to say you have a great body, by the way.
Thanks. Spora, sikiza nikwambie kitu. Unajua kuna
Na kabla hujaanza kujitetea Alikiba, watu wanahisi kwamba management, Alikiba is a very talented guy, very talented guy, and you're loved. You have a very big, I mean, your brand is quite big. Lakini watu wanahisi kwamba kitu kinachomwangusha Alikiba is his management. What do you have to say about this?
wanaweza wakawa wako sawa, wanaweza wakawa hawako sawa. Sawa?
Then I take it as a yes.
Yep. Unajua kwa sababu gani unakuwa unasema hivyo? Mimi binafsi
Yep.
nataka nikwambie naujua uthamani wangu.
Good.
Najua talent yangu.
Great.
Na ninapenda mziki na ninajua mziki unatakaje.
Yes.
Sawa?
Yes.
Siwezi kutoa nyimbo leo nikaja nikatoa nyimbo mwezi ujao. Nikaja nikatoa nyimbo mwezi ujao baada ya wiki fulani. Unless nitatoa zote kwa pamoja mbili hapo.
Yes, I agree with you on that.
Umeelewa?
Yes.
Mziki ndo unataka hivyo. Mziki wangu unafanya vizuri siku zote, watu wanaosikiliza na bado wanaupenda hujaisha. Nikitoa mwingine nimeumaliza wa mwanzo. Hivi unanielewa? Mziki ni bidhaa yangu, mimi ni mfanyabiashara. Niki produce kitu kingine tofauti na kile cha mwanzo, kile kingine kinafanya vizuri, nitakiua hiki cha mwanzo. Nikitoa, I mean, hiki kingine kinachofanya vizuri, nikitoa kipya naua hiki cha mwanzo. Sijui umeelewa? Sifanyi hivyo.
Lakini
Kama nikwambie kitu, nataka watu waelewe. Tuko tofauti. Watu hawawezi kwenda hivyo. Mimi muziki wangu, I believe nafanya muziki mzuri. Hicho ni kitu ambacho naamini.
I agree with you on that.
Yep. Nafanya nyimbo inakaa kwa muda mrefu, nafanya nyimbo watu watasikiliza muda wote. Na wakati nafanya mimi nina nyimbo nyingi Spora. Sina sababu ya kukaa na nyimbo ndani, niziweke za nini?
Watu watakaa kusikiza nyimbo yako kama hakuna hit nyingine inaingia, kwa sababu chat, nyimbo siku hizi chat is every single day or maybe it could be weekly. Na kama kuna chat, ina maana nyimbo yako haiwezi kukaa kwenye chat for the next 6 months. By the time nyimbo yako imeingia,
Zipo. Mwana amekaa kwenye chat tena miezi 8. Kutoa nyimbo haisababishi kuonekana kwamba eti management yako mbaya.
I agree with you on that.
Kutoa nyimbo kila wakati kwanza sio ndo talent. Kwani sio kama unaonekana wewe ndo unajua.
I agree with you on that. Nakubaliana nawe hapo.
Sitaki kusema ni upumbavu, sitaki kusema ni ujinga, sitaki kufanya kitu gani, lakini najua thamani ya muziki wangu Spora.
Yes.
Nina nyimbo nyingi. Mimi na album mbili ziko ndani na kila nyimbo ina deserve kutoka. Umeelewa?
Okay.
Naweza kuwa kufananisha, unajua naposema hivyo namaanisha kwamba mimi muziki wangu ni mkubwa.
Nakuelewa.
Simaanishi kwamba muziki wangu unasikika dunia nzima, ukiwa mtu anaupenda dunia nzima. Lakini muziki wangu unaheshimika vichwani vya watu, kwenye kichwa cha mtu.
Nakuelewa.
Yaani mtu atauimba, atatamani kusikia tena, atatamani kusikia tena. Kuna ile muziki ambayo unachezwa kila siku hivi afu inapotea. Lakini wa kwangu bado utakuwepo.
I understand.
Hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mungu kwa sababu nimeona hivyo before.
Ila mimi hapa Alikiba, unajua ninavyoongea na wewe nafikiria tunatofautiana kitu gani? Hapa mi naona changamoto kubwa ambayo Alikiba anayo is the fact that chochote unachokifanya watu wanakuwa wanakucompare. Tanzania population yetu sio ndogo. Tanzania ni kubwa kidogo kicompare na nchi nyingi sana za Afrika. Tanzania tuna maartist wakubwa sana compare na nchi nyingine za Afrika. Yaani kimsimamisha mtu hapa nikimwambia niambie big star kutoka Zambia, mtu anaweza asijue. Big star kutoka Zimbabwe, mtu anaweza asijue. Big star kutoka Somalia, mtu anaweza asijue. Big star kutoka sijui Ethiopia, mtu anaweza asijue. Big star kutoka Tanzania, mtu anaweza kamention, sio mmoja wala sio wawili. You know what I mean? Kwa hiyo Tanzania tuna mastaa wawili ambao ni wakubwa, ni wadogo, very good looking, loved. You know what I mean? Na wameweza kuimba na watu wakubwa duniani. Na hao mastaa wawili wana inspire the young generation. Wamekuja kipindi cha social media, and hao mastaa wawili wana divide fans wa Tanzania. Alikiba akifanya hivi, huyu mwingine anavutwa huku. Huyu mwingine akifanya hivi, mnaweza kukuta wewe haujicompare na mtu, na either maybe yule the other yule mwingine kule ajicompare na mtu, lakini kuongelea ukweli fans wenu wanawacompare, and I can see this is the problem here.
Kwamba kwa nini hujatoa nyimbo, mbona fulani katoa? Kwa nini katoa huyu, mbona katoa? How do you think watu wakiwa na kucompare kila siku na mtu?
Okay. Unajua ndio maana
Maki could be another changamoto.
yeah, hivyo vitu nakutana navyo, lakini ndio maana nilikuwa nasema kwamba mimi nataka tu watu wajue mimi sifanyi muziki mashindano, na nilisema before, na sio kwa sababu nataka nishindane na watu ndio niweze kufanikiwa. Hapana, sifanyi hivyo. Mimi na enjoy muziki wangu. Hakuna mtu anakaa ananishauri sijui ali nyimbo hiyo mbaya, sijui imba hivi sasa hivi, au kuna mtu anakuja. Hakuna, sijawahi.
Management yako?
Management yangu
Hamkai chini mkaona this is good, this is not good?
no, tuna decide nyimbo gani ya kutoa na vitu vingine. Mimi ndo na talent.
Sure.
Umeelewa? Nashukuru kwamba kitu ambacho nafanya naweza kuimba nyimbo lakini watu wakapenda.
That's true.
Umeelewa? Hicho ni kitu ambacho nawashukuru sana.
Lakini hata wewe unajua kwamba watu wanakucompare kwa kila unachokifanya, either umevaa, unachofanya.
Najua vitu vingi watu wanacompare, lakini before hao wanaonicompare sio wafuasi wangu. Mimi nishafanyaga vitu vingi Spora. Mimi nishafanya vitu vingi sana, lakini kipindi mimi nafanya hivyo vitu social media haikuwa active kabisa. Nimekuwa sehemu nyingi ambazo watu wanajua. Kwa hivyo sipendi ionekane kwamba eti mimi na watu kitu ambacho nafanya sijui wananicompare na mtu fulani. Mimi nishafanyaga zamani tu. Umeelewa?
Lakini hata ufanye nini ALIKIBA, ukweli ni kwamba hata nikisema sitaki kuongea, naongea na ALIKIBA, really sitaki kumuongelea Diamond, which I don't want to do so. Really I don't want to. But nitakimbia ukweli kwa sababu ukweli ni kwamba wewe na Diamond, you're a big star in Tanzania, tunawapenda sana na wa vijana wadogo wanaokua, ukimwambia nataka kuwa ALIKIBA Diamond, ALIKIBA Diamond, you're the big kids in town, you know what I mean? Na nyinyi wawili ndo mnao divide funds. Yani I can imagine kwamba ALIKIBA akiingia na Diamond akaingia mkapiga collab moja, wow. Unaelewa? You are two huge big artists na nyinyi ndo mna divide, mnatu divide sisi. I mean,
Hamna, sio kusema kwamba tuna divide watu. Mimi kwanza kabisa siwezi kukaa hadi nikamconvince mtu eti asimpende labda Diamond, umeona, au asipende wasanii wengine. Hapana, kila mtu anavutiwa na kile kitu ambacho anapenda. Wewe umesema tunagawa mashabiki. Huwezi kumlazimisha mtu kitu ambacho anapenda. Sio, umeelewa?
Hebu ALIKIBA, ngoja tuende kwenye break.
Mimi binafsi nina mahaba na timu labda let's say Liverpool kwa mfano.
Yes.
And then kaona timu yangu inafungwa sana. Sasa wewe mpenzi wa Manchester, timu yako inafanya vizuri, unaanza kuniconvince mimi. Naanzaje? Mimi na follow moyo wangu unapotaka. Umeelewa? Kwa kila kitu kinakwenda na kubadilika. Hatuwagawi mashabiki, sidhani kama tunagawa mashabiki. Mashabiki always wanakuwaga hivyo yani.
Wanajigawa wenyewe.
Kwanza na imani kwamba wana enjoy. Umeona? Wana enjoy vile unajua mpaka wengine wanajuana kwenye mitandao. Hawajawahi kukutana lakini wanajuana kwenye mitandao.
Team Kiba, Team Diamond.
Umeona? Yaani wanakuwa wanaongea, wanatupia na vijembe. Sometimes nadhani wanakuwa wamebweka. Kwa kubweka kwao wanakaa wanaanza ku
So you read sometimes, unasomaga hivyo vikombe.
of course natumiwa, si nilikwambia kwamba natumiwa. Eh? Na vile vile kuna watu ambao wanakutana nao. Unajua mimi na hii program ya kukutana na fans wangu
I like it.
Na program ya kukutana na fans wangu jamani, na tutakuwa somewhere. Wanakuja, wananiona, tunapiga picha, tunakula, tunapata chakula kwa pamoja na nini. Hivyo yani.
That's good.
Yoyote yule unaruhusiwa kuja.
That's good.
Umeona? Kwa hivyo yani unapokuwa unaniambia mimi nayapata face to face malalamiko yao na nayafanyia kazi. Bwana, kuna watu fulani walikuwa wanaongea hivi, walikuwa wanataka hivi nini. Okay, lakini sasa siwezi kufanya kila jambo la mtu anataka. Nakumbuka kwamba kuna mtu anaweza kukupa ushauri ukawa unafaa na usiofaa.
Yeah, absolutely.
You know? Na kuna wengine wanajua mziki, wengine hawajui mziki.
Mi hapa
Mimi nataka wajue mimi niko tofauti. Tofauti kimuonekano, sura, jina, kila kitu. Mpaka sauti.
nakuelewa. Totally, I agree with you.
Hatutofautiani. Kwa hiyo yani mimi niko tofauti.
ALIKIBA, nakubaliana na wewe 100%.
The way ninavyofanya mziki wangu, nataka watu waupokee kama wanavyopenda na waweze kunielewa kitu gani mimi nafanya. Unaelewa? I know what I'm doing. Spora.
Okay.
Hivi vitu vya kuexaggerate vitu yani mambo kidogo sijui imekuwa hivi. Kuna vitu vingine You know? Sio kweli. Wasifikirie tu kwamba eti mimi kuto kufanya labda kutoa nyimbo haraka management yangu inanizuia. Hapana. Yaani nimeinclude vitu vingi sana.